Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kivu Kaskazini, mapambano makali yaripotiwa kati ya waasi wa M23 na RDF dhidi ya Wazalendo. Kinshasa, Bunge la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo lalamikia Bwana Vital Kamerhe kwa wizi wa kitita kikubwa cha fedha. Beni, wakimbizi zaidi ya milioni 7 waanza kurejea makazi kwao baada ya takriban miaka kadhaa ya kukimbia vita inaendelea huko maeneo ya Ituri. Na Bwana Constant Mutamba, waziri wa sheria, adhidi kuwafunga wala rushwa na wanaokula pesa za serikali. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza pia na kutizama matangazo yetu. Tunarudi tena katika kuanza kutoa hizi habari za moto na unakuwa unazipata moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze kwanza na taarifa hizi za mapigano makali kutoka huko maeneo ya Masisi ndani ya Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba mapigano makali yaripotiwa kati ya Wazalendo na M23 wa RDF ya Rwanda huko maeneo ya Masisi. Mapigano mapya yalirekodiwa Jumatano katika eneo la Masisi kati ya makundi ambao wanaunga mkono jeshi la taifa, hapo nazungumzia Wazalendo, wakishirikiana pamoja na FARDC na huku wakipambana dhidi ya waasi wa M23 na RDF ambao wako ndani ya muungano wa AFC Alliance Fleuve Congo iliongozwa na Bwana Corneille Nangaa, na huku wakipewa sapoti na jeshi la Rwanda pamoja na serikali ya Bwana Paul Kagame ya nchini Rwanda. Mapigano haya makali yalisababisha waathirika kadhaa huko maeneo ya Lukofu, yapata kilomita 60 magharibi mwa mji wa Goma. Itafahamika tu kwamba mbinu za waasi wa M23 ni kujaribu kupambana kwa hali na mali ili kuweza kuingia Goma na hivyo kuweza kujitengenezea mazingira mazuri na pia kuongeza vifaa kutoka ndani ya nchi ya Rwanda ili wazidi kusonga mbele zaidi na ikiwezekana kabisa kuweza kuiangusha serikali inaongozwa na Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na pamoja na mawaziri wake. Mapambano hayo ambayo yaliweza kudumu takriban masaa kadhaa, Wazalendo walionyesha umahiri wa hali ya juu na hivyo kuweza kuwarudisha nyuma Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda pamoja na M23, na hivyo kusababisha makumi ya wanajeshi wa M23 kufa na wengine kukimbia huku wakiwa ni majeraha. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuchukue taarifa hizi ambazo zinamhusu wa naibu waziri wa sheria Bwana Bernard Takaishe ambaye yuko ndani ya jela baada ya kula fedha ambazo zilikuwa zinatengwa ili kuweza kujenga gereza mpya ndani ya jiji la Kinshasa. Na Kinshasa, aliyekuwa makamu waziri, naibu waziri Bwana Bernard Takaishe akamatwa kwa kula pesa za umma na kutupwa ndani ya jela. Baada ya serikali kutoa kitita cha dola milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa jela mpya ndani ya jiji la Kinshasa, na pesa hizo kupitia katika Wizara ya Sheria, na yeye kama naibu waziri aliyepewa kusimamia kazi hizo akala pesa bila kitu chochote kufanyika. Baada ya uchunguzi wa IGF ikabainika kwamba pesa hizo zimeliwa, na hivyo waziri wa sasa wa sheria Bwana Constant Mutamba akaamrisha sheria kuweza kufanya kazi na kuweza kumshughulikia waziri huyo wa zamani ambaye alikula fedha za umma zilizokuwa zinatengwa kwa ajili ya kujenga jela mpya Ndani ya jiji la Kinshasa. Itafahamika tu kwamba jela nyingi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilijengwa zikiwa na idadi ndogo ya watu, lakini kulingana na kesi kuwa nyingi na wengine kufungwa ndani ya jela bila kuwa na makosa, hivyo kusababisha jela kuwa na msongamano mkubwa, na serikali ikaamua kutafuta mbinu mbadala ili waweze kujenga jela nyingine mpya ambayo watawapunguza wafungwa, kuwatoa ndani ya jela kaza na kuwahamisha ndani ya jela hizo mpya. Lakini pesa hizo baada ya kutolewa zikaliwa na naibu waziri huyo ambaye sasa hivi yuko lumande na anasubiria hukumu yake kutoka katika sheria ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikipitia wakati mgumu sana, na hivyo kufanya wananchi kuteseka na kuhangaika, maana kila fedha ambazo zinakuwa zikitolewa uliwa na kupotea pasipokuwa na hesabu yoyote. Lakini kwa hatua hii serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuonyesha ukakamavu na hivyo kufanya wale ambao wanakula pesa za umma zaidi mawaziri, wabunge na wale wengine ambao ni wasimamizi katika vitengo mbalimbali vya serikali kuanza kuwa na uoga wa kula pesa za umma, maana serikali sasa hivi ni kama iko macho na inawashughulikia wote ambao wanakula fedha za umma pasipokuwa na mpangilio. Hii ni Baraka1 TV. Ituri, takriban wakimbizi 70,000, takriban wakimbizi 750,000 wameripotiwa kuanza kurudi majumbani kwao ndani ya miaka hii miwili iliyopita nyuma baada ya mapambano makali. Ripoti ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa. Wakimbizi hao ambao wameanza kurudi majumbani kwao miaka hii miwili iliyopita, vijiji vyao ambavyo vilikuwa vimeshambuliwa na waasi wa M23 maeneo ya Djugu, Irumu, Mambasa pamoja na Mahagi ndani ya Ituri. Hatimaye wameanza kurudi na hivyo kufanya tarehe hii 20 za mwezi wa 8 kupitia mpango wa haki za binadamu kutoa taarifa hizi ni kwamba wakimbizi hao wamerudi na wameona ni vizuri warudi majumbani kwao baada ya kukaa ndani ya kambi za wakimbizi kwa takriban miaka miwili na bila kuwa na usaidizi wowote kutoka kwa serikali wala kwa mashirika yoyote yale, na hivyo kusababisha maisha yao kuwa magumu na kuamua liwaluliwe, acha warudi wakafie majumbani kwao. Kurudi kwao imekuwa ni rahisi kutokana na operesheni za kijeshi ambazo zimekuwa zikiendelea pamoja na mazungumzo kati yao ambayo yanafanywa kati ya viongozi wa makundi ya kijeshi, na hivyo kuweza kukubaliana na kusema wapunguze mapambano ili wakimbizi hao waweze kurudi majumbani kwao. Ni kulingana na ripoti kutoka kwa Redio Okapi ambayo inasimamiwa na Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mkoa wa Ituri ni takriban watu 1350 ambao wameweza kurudi majumbani kwao, ikiwa ni nyumba 60 na wengine ambao pia walikuwa bado hawajafika na hivyo wanatarajiwa kufika muda si mrefu. Ripoti hizo hizo zinasema kwamba hawa ambao wanarudi majumbani kwao kwa kujitolea wamekuwa wakipata ulinzi kutoka serikalini pamoja na usaidizi kutoka kwa MONUSCO, na hivyo kufanya maeneo yao ya Irumu na vijiji vingine viweze kuwa wazi, na kurudi kwao kutakwenda kufanya maeneo hayo yaweze kuwa na watu katika maeneo ya Bunia Komanda na ndani ya barabara ya taifa nambari 27. Na pia ndani ya tarafa la Mahagi zaidi ya watu 100,000 ambao tayari na wao wamekwisha kurudi majumbani kwao ndani ya groupmenti ya Bamitu Ame tangu mwaka 2023. Kwa upande mwingine, ndani ya tarafa la Djugu na Mambasa wengine pia wamerudi na raia hivyo kuzidi kuongezeka, maana vikosi vya kushikilia silaha kama vile ADF NALU wanakutana na kizingiti kutoka kwa jeshi la taifa pamoja na wazalendo, na hivyo kushindwa kabisa kufanya operesheni zao ambazo walikuwa wanazifanya hapo awali za kuua wananchi pasipokuwa na hatia yoyote. Hii ni Baraka1 TV. Kinshasa, Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lamlalamikia Bwana Vital Kamerhe kuwa anatumia mamlaka yake kama spika wa bunge vibaya na hivyo kusababisha upotevu wa fedha kitita kikubwa ambacho mpaka sasa hivi idadi yake hakijajulikana. Vital Kamerhe ambaye alikuwa jela takriban miaka miwili kwa kesi ya pesa za Sanjo ambazo mradi alikuwa anausimamia yeye akiwa kama dirikaba wa Rais Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na mradi huo kushindwa kabisa kukamilika na hivyo kuweza kutupwa jela kwa tuhuma za kula fedha na baadaye mahakama kuweza kumwondoa na kumsafisha na kuwa tena mtu huru na hivyo kupata nafasi ya kurudi katika siasa na kuweza kuteuliwa kuwa mbunge, na baadaye kabla ya kuwa mbunge aliweza kupewa nafasi ya kuwa waziri wa uchumi, baadaye kuteuliwa kuwa mbunge na kuja kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hali inazidi kuwa mbaya, maana malalamiko dhidi yake ndani ya bunge yanazidi kurindima. Wanasema kwamba amekuwa akitoa kitita kikubwa cha fedha na hivyo kukiweka ndani ya gari lake badala ya kuziweka ndani ya ofisi za bunge na badala ya kuziweka ndani ya account ya bunge ili zitumike kama vile pesa za umma, lakini amekuwa akizitumia pesa mwenyewe kulingana na sheria za bunge. Huo ni uhaini na pia ni uwizi ambao haustahiki na ambao IGF imekuwa ikipambana, na pia waziri wa sheria amekuwa akipambana sana dhidi ya uwizi huo ambao uko unaendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari nyingine kamili tutazileta pale ambapo tutapata uhakika wa kila details, wa kila jambo ambalo liko linafanyika. Na hivyo mpaka sasa Bwana Vital Kamerhe yuko kimya, bado hajazungumza chochote, na mahakama inazidi kufuatilia kesi hii ili kuweza kujua nini ambacho kitakuja kutokea, na kama itabainika kama kweli Vital Kamerhe ameiba fedha hizo, basi kuna nafasi kubwa ya yeye kuweza kupoteza uspika wake wa bunge. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa wote ambao kunakuwa kuna tusikiliza, ikiwa ni asubuhi ya tarehe 23 mwezi wa 4 2024, ambako unapata matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Kwa taarifa nyingine tukutane mida ya saa 6 za mchana, saa 12 jioni na pia saa 6 za usiku, ndio mida sahihi ambazo utakuwa unapata habari zetu kila siku, saa 12 asubuhi, saa 6 mchana, saa 12 jioni na saa 6 za usiku. Usikose pia kuwa na share na kusubscribe Baraka1 TV. Pia unaweza kuwa comment, ni jambo la maana sana, na hii ukifanya hivyo unakuwa unatupa nguvu sana sana sana. Karibu tena na ungana na sisi kwenye matangazo ya hapo saa 6 za mchana. Mimi ni Rajab Akili Kabonga.